Asante kwa kutupa hii neema kwa wakati huu. Tunaenda kusikia vile unataka kutunenea. Tumefungua mioyo yetu na nafsi zetu, tunenee kadri ya mapenzi yako. Roho wa Mungu shuka, tawala katika kila jambo. In Jesus name we pray. Amen. Nataka tuangalie neno la Mungu na nikwambie, the Lord is with us. Mungu ako nasi. Amen. Mungu ako nasi. Joshua chapter 1. Hapo ndio nataka tuangalie that the Lord is with us. Joshua chapter 1 from verses 5. This is after the death of Moses. Hii ni baada ya kifo cha Musa. Mungu akatokea Joshua akamwambia, my servant is dead. Kifo cha Musa kilitangazwa na Mungu. Amen. Yeye ndiye ali break the news. Maana mahali Musa alikufia hata hakuna mtu angejua kama alikufa. Maana alikufia huko milimani huko. So Joshua akatokewa na Mungu na akaambiwa, sasa mtumishi wangu Musa amekufa, ni wewe sasa uchukue ushukani. Haleluya. Lakini sababu Mungu anatujua vyema, alijua udhaifu wa Joshua ulikuwa wapi. Akamwambia maneno yenye hakuwa ameambia Musa akimuita. Haleluya. Aliambia Joshua maneno yenye hakuwa ameambia nani? Musa. Akamwambia Joshua chapter 1. Najua tuko pale. Ninajua tutanenewa na Mungu. Basi akamwambia, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Na Mungu akamwambia, the reason is kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mungu akamwambia Joshua, anamhakikishia. Jambo la mwanzo ni assurance Mungu anampatia. Anamwambia ya kwamba hapata kuwa na mtu yeyote atakayesimama mbele zako, na kama vile nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Maneno mazuri ya kutoka kwa Mungu. Lakini hii maneno yote ukiangalia, tutaendelea kusoma, utaona anamwambia Joshua, maana aliangalia Joshua akaona Joshua ako na uoga. Joshua alikuwa na uoga, maana alikuwa anaangalia Musa, anaona yale Musa alipitia, anajaribu kuvaa kiatu ya Musa, anaona ni kubwa sana. But God was telling him, hey, you qualify. Umehitimu kuvaa viatu vya Musa. The Lord is with us. Wakati huu watu wako na uoga mingi, the Lord is telling us today, He is with us. Mungu yuko pamoja na sisi, hata tupungukia na hata tuacha. Haleluya. Hata kama kumeambiwa mambo imekuwa namna gani, the Lord is with us. Hata tupungukia, hata kama mambo mengine itaonekana kupunguka, Mungu wetu hata tupungukia. Biashara ziende namna gani, Mungu wetu hata tupungukia. Hey, haleluya. Na amesema mimi Mungu sitawaacha. Kwa hivyo acha nikwambie, anyone else may leave you. Anyone else, mtu mwingine yote anaweza kukuacha. But the Lord is giving us assurance this afternoon. He will not leave us alone. Hata tuacha peke yetu. Tunaweza kufungiwa hata milango ya kwenda manyumbani. But the Lord is with us. Mungu yuko Pamoja nasi. Biashara zinaweza kuanguka sana, lakini Mungu anasema mimi sitawaacha. Watu wa Mungu munayenitazama, munayenisikiza, muliye kanisani, Jehova anaongea adhuhuri ya leo. Yes, kuna mambo ya kufanya tuogope, kuna mambo ya kufanya mioyo yetu iname, but I the Lord your God, I will be with you to the end of your journey. Nitakuwa nawe mpaka mwisho wa safari yako. Haleluya. Unaweza achwa peke yako, lakini Mungu anamwambia Joshua, kama vile nilivyokuwa na Musa, hivyo ndivyo nitakuwa pamoja na wewe. Naye Mungu sasa ni sisi ananenea, kama vile alivyo na watu wake wenye wanaendelea kubarikiwa msimu wa COVID, the same case, hivyo ndivyo utakavyobarikiwa. Maana Mungu wetu haoni milima, Mungu wetu haoni mabonde, Mungu wetu hazuiliwi. Haleluya. Ayubu alisimama akasema, baada ya mateso yake alisema haya maneno, sasa nimekuja kujua Mungu hawezi kuzuiliwa na jambo lolote kutenda kile anataka kutenda. I want to tell you, the reason you are alive, the reason you are not dead, it is because God wants to glorify himself through you. Mungu anataka kujitukuza kupitia wewe. I want to speak this prophetically. Can someone receive this? Ya kwamba Mungu anasema nitakuwa na nyinyi, sitawapungukia. It is my hand, ni mkono wangu utakayewaokoa, si kwa bidii yenu, si kwa hewa kuwa safi, si kwa sababu mambo ni mazuri, but as I was with Moses, I will be with you Joshua. Kama vile nilivyokuwa kule mbeleni, hivyo ndivyo itakavyokuwa na nyinyi. Haleluya. Anamwambia Joshua, na anaendelea akimwambia, tukisoma katika laini ya 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe. Hebu sikia vile Mungu anamwambia, maana ni wewe, si mtu mwingine, ni wewe. Haleluya. Utakaye waridhisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mungu anamwambia Joshua, yes, utaweza jiona ni kama hauwezi, utaweza jiona kama ni mdogo, but I the Lord, I have chosen you. Mimi Mungu nimekuchagua. Anamwambia ni wewe utakayefanya hawa watu wafike kwenye mahali nimewaapia. Haleluya. Anamwambia ni wewe. Na leo ni sisi, Joshua ndiye Mungu ananenea. Na Jehova anakuambia ni wewe. Wewe unayeniona, wewe uliye na masikio, wewe unayenisikia, wewe uliye hapa kanisani, wewe uliye kule nyumbani, ni wewe Mungu anakuambia ni wewe utakayetoa hata familia yenu pale chini, ni wewe utakayeinua, maana mimi Mungu nitakuongoza. Let me tell you, hakuna mtu mwingine. You are the chosen of the Lord, and that is why you are a remnant this afternoon. Ndio maana haujakufa, ndio maana haujaondoka, ndio maana uko mzima, maana ni wewe. Naongea ni wewe, ni wewe, ni wewe utakayeendelesha kazi ya Mungu kwenu. Ni wewe utakayenyamazisha magonjwa kwenu. Ni wewe utakayenyamazisha umasikini kwenu. Ni wewe utakayemaliza laana za kwenu. Ni wewe utakayefanya kwenu kuwe na heshima. Ni wewe. Hivyo ndivyo Mungu anamwambia Joshua ya kwamba ni wewe, si mtu mwingine. Haleluya. Usitarajie mtu mwingine. I have chosen you. Ati ni wewe utakayefanya. Yes. Hawa wana wa Israeli wamepatiwa mahali, maana baba zao waliahidiwa na Mungu mahali, lakini hawawezi kujipeleka. Inahitajika mtu wa kuwafikisha. Na huyo mtu ikawa ni nani? Ni Joshua.
Nami nataka nikuambie, unayenitazama, unayenisikiza, kuna baraka za kwenu Mungu ameahidi kwenu, lakini kunahitajika mtu wa kufikisha familia yenu kwenye zile baraka, na Mungu amesema ni wewe. Unajua mambo ya Mungu, it is by faith not by sight. Ni uamini ya kwamba ni wewe unaambiwa. Neno la Bwana tunaambiwa, you shall believe and then you shall receive. Utaamini na kisha utapokea. Na kwa hivyo sasa mafuta ya kupeleka familia yenu kwenye baraka zao ni wewe uko nayo. Wewe ambaye unanisikia, wewe unayeniona, ni wewe uko na mafuta ya kuondoa kicheko kwenu. Ni wewe uko na mafuta ya kuondoa mateso kwenu. Ni wewe, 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 si mwingine. Ni wewe Mungu atatumia kujidhihirisha na nyumba yenu. Ni wewe Mungu atatumia. Wacha kujiangalia, unajiona huna masomo. Wacha kujiangalia, unajiona ni kama wewe huna muscles. Wacha kujiangalia, unajiona kama umepungukiwa. Maana kilichokupungukia Jehova atakijaza. Haleluya. Na Mungu atafanya uheshimike. Na Mungu anajua ni nini itafanya ndio uweze kuheshimika. Ikiwa watu wa kwenu lazima wakusikize ukiwa tajiri, the Lord will make you rich. Ndio wakusikize. Haleluya. Ikiwa watu wa kwenu hawasikizagi watu wafupi, Jehova atakurefusha ndio wakusikize. Haleluya. Wacha kusema umefika miaka ya kutoendelea juu. Nani amekwambia ni miaka gani inafikaga mtu asirefuke? Amen. Nani anakujaga anakuambia sasa umefikisha miaka hapa huwezi refuka tena? Praise be to Jesus. So Mungu akamwambia Joshua, uwe na moyo wa uhodari. Na hili ndio lile neno nataka niwaletee. Wakati huu kila kitu kinaonyeshana ni kama mambo imeharibika, lakini Mungu anatuambia muwe na moyo wa uhodari. Hallelujah. Be bold. Be courageous. Wacha kutetemeshwa na vile mambo yako. There is God in heaven. Mungu alijua Joshua ako na uwezo wa kuvukisha hawa watu kwenda katika sehemu nyingine, lakini hii spirit ya uoga ikimuingia hata faulu. Hata we labda saa hizi kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. You can excel in business, but there is a spirit of fear in you, and I rebuke it today in Jesus name. Unaweza kuwa ndani yako saa hizi kuna kitu Mungu anakunenea unaweza kufanya. Hallelujah. Lakini bado uko na kauoga. Woi, sasa wakati wa COVID nikianza, I want to tell you, anzia, the Lord is with you. Anzia, Mungu ako pamoja na wewe. Don't be afraid. Don't be afraid. Don't be afraid. Anzia. Wewe ni ndoa unataka kupanga, panga hiyo ndoa, wacha kusitisha. Ni biashara unataka kuanza, anza hiyo biashara, wacha kusitisha. Chochote Roho wa Mungu anakuambia fanya. I want to speak with you. The grace, the grace, neema ya kufaulu iko hapa leo. Uoga usikuingie, maana uoga ni mshale wa shetani. Wakati unataka kwenda kuanzia kitu anarusha kamshale kauoga. Sasa hauoni ni pesa zako utatupa ukianzia wakati huu. Amen. Hauoni watu ni biashara wanafunga na wewe ndio unafungua. Acha nikwambie, kuna mahali kwingi katika Biblia Mungu ametufananisha na eagle. Si unaijua ile tai? Ndege wengine jua ikiwa pale, ndege wanaendaga hivi. Hawaendagi straight toward the sun, but an eagle, tai, huwa inaelekea pale katika jua. Amen.
Kwa hivyo wewe hauenendi kama watu wale wengine. Praise be to God. Na hii ndio ile shida imetushika. Umesema biashara inafungwa katika wakati wa COVID. Before COVID, COVID ilikuja mwaka gani? Last year. Hiyo miaka ingine biashara zilikuwa zinafungwa. Amen. Zilikuwa zinafungwa. Lakini shetani anakuonyesha ni wakati huu. Hakuna kitu kama hiyo. Tena nani amekwambia unafunga? Chochote kilichoanzishwa na Mungu hakiwezi kumalizika na mwanadamu. Haleluya. Inaweza kuwa saa hizi kufanya biashara, yes, inaweza kuwa ni kama jangwani, lakini nataka nikwambie kuna Mungu anatoa kisima jangwani. Amen. Anamwambia wewe, ni wewe nimechagua. Ni wewe nimechagua. Wewe ndiye utakayepeleka hawa watu wafikie mahali kule kwingine. Nataka nikwambie watu wengine hapa, watu wengine mnayenitazama, ni ya kwamba neema ama mafuta ya ndugu zako kufaulu ni wewe uko nayo. Dada zenu kufaulu ni wewe uko na hiyo mafuta. Mafuta ya kuendesha gari kwenu ukiwa the first person ni wewe uko nayo. Ni wewe uko nayo. Na ndio Mungu anakuambia mimi nitakuwa na wewe katika hii safari. Wengine hapa ndio wako na mafuta. Ukienda kwenu ukiwa na imani unene, ile sukari iko kwenu inamaliza watu, itakwisha. Wewe ndiye umebeba ile mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na inaweza kuwa ni wewe unaonekana ni kama si wewe. Maana hata Samueli alipoenda katika nyumba ya Jesse, hawakufikiria inaweza kuwa ni Daudi atatiwa mafuta. Waliangalia wale wanaonekana na kimo kikubwa, waliangalia, lakini Mungu alikuwa amechagua huyo, alikuwa huko kwa buzi. Hey, hallelujah. Inaweza kuwa unajiangalia your status financially, unajiona si Mungu, mimi Mungu anaweza tumia. Unaweza kuwa wewe ujiangalie tu ujione wewe katika kimasomo si Mungu, mimi Mungu anaweza tumia. Wacha nikwambie, hizo ni zile qualities ama zile vitu wanadamu wanaangalia, lakini Jehova haangalii hiyo. Biblia inasema wanadamu ndio wanaangalia juu, lakini mimi Mungu naangalia ndani. Jehova anaangalia mtu wako wa ndani. Ukiwa na imani, I want to tell you, you will deliver your family. Ukiwa na imani, I want to tell you, you can make a turnaround in your family. Unaweza leta mabadiliko katika familia yenu. Na hapa ndio Joshua anaambiwa, uoga tu ndio itakayefanya usifaulu. Uoga tu ndio itakayefanya usifaulu. Praise be to God. Uoga. Na uoga ndio imefanya watu wengi sana tubaki mahali tulikuwa because of fear. Laini ya 7 inasema nini? Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Listen. Praise be to God. Ati kufaulu kwako kutatokana na kufuatilia kile Mungu amekuamuru. Your prosperity. Unaweza fikiria prosperity itatokana na mambo mengine, but here according to God and Joshua here, he is telling Joshua, your prosperity ama kufaulu kwako kutatokana na vile utakavyosikia vile nilivyokuamuru. Haya ni mawimbi tuliyo ndani yake. We are in a storm. We are in a crisis. The whole world. Ukiangalia kile kinatendeka ni crisis. Lakini kile nataka kiingie kwenye mawazo yako na kwenye mawazo yangu ni mwanadamu ako in a crisis, sio Mungu ako in a crisis. Amen. Na inataka nikwambie, sio kila mtu ako in a crisis.
Maana watu wengi tuko katika hii crisis, tuko katika hili jangwa, tuko katika hili jambo, maana mara nyingi tunaiona ikiwa janga sababu tunaona kwa macho yetu ya kimwili. Lakini ukitazama haya mambo kwa macho ya kiroho, haleluya, utajua kuna Mungu anaweza kukulinda. Mimi hupenda kuongea kwenye kitabu ya Zaburi 91. Na inasema namna gani? Watu wanaweza anguka mkono wako wa kuume na wengine mkono wako wa kushoto, na wewe ubaki ukiwa umesimama. Hilo ni neno la Mungu. It is possible. Kuna uwezekano. Haleluya. Unajua hii mambo ni ya imani. Unaweza kuamini ya kwamba yes, dunia hii yote inaweza oshwa na magonjwa, lakini mimi sioshwi. It is about faith. Ni katika imani. Haleluya. Unaamini ya kwamba mimi siishi kulingana na mipango ya watu, ninaishi kulingana na mpango wa Mungu. Maana watu wengi sana tunaishi kwenye mipango ya watu, vile watu walitupangia. Hata kuna watu wamepangiwa ile miaka wataishi duniani na watu. Hey. Haleluya. Ati unasikia jamii fulani tukifikisha miaka 40 na kitu mtu anakufa. Hiyo ni, that is the arrangement of men. Na hapo ndio mtu anafaa usimame sasa useme hapana, mimi sitaishi kulingana na mipango ya watu, nitaishi kulingana na mpango wa Mungu. Maana mpango wa Mungu unasemaje? Ya kwamba mimi nitaishi nione wajukuu na watukuu. Haleluya. Lakini mtu mwingine hapa amekuja meta arrangement kwa jamii fulani, ati hapana, haiwezekani hivyo. Mimi si mwanadamu aliniumba, niliumbwa na Mungu. Haleluya. Na hii dunia, wacha nikwambie, ukipea watu nafasi ya kuongoza maisha yako, watakuongoza vile hujui. Watakuongoza. Arrangement zingine zimewekwa kwa jamii fulani, watakufa na kansa. Nataka nikuulize, is that arrangement from God? Ati jamii fulani wanakufaga na sukari. Hiyo ni mipangilio tu, shetani amekuja amepanga panga hapo ameweka. Na uko na uwezo wa kujiondoa kwenye ile mipango. Haleluya. Useme mimi nitaishi kulingana na ile mipango Mungu aliye nayo yangu juu yangu. Mungu akiniumba alisema kwenye Jeremiah 29, for I know the plans I have for you. Najua ile mipango niliye nayo juu yako na si ya ubaya. Huu ubaya mwingine unatoka wapi? Mipangilio ya shetani imekuja imewekwa hapo. Praise be to God. Joshua akaambiwa uwe hodari. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Nami nawaambia wacheni tuwe na ushujaa. Tusiogope. Watu waseme kile wanasema. Watu waseme dunia imeharibika. Kwetu tujue kuna Mungu anaweza kututengenezea. Na ndio maana Biblia inaongea kuhusu mabaki. Mabaki, remnants. Mabaki ni kumaanisha ni kile kilibaki baada ya mengine kuondoka. Ikiwa we hauamini unaweza kuwa mabaki, utaondoka wengine wakiondoka. Utamalizwa na haya magonjwa yaliyoko. Lakini ikiwa umeamini mimi ni mabaki, wacha nikwambie utabaki. Utabaki na Mungu atakutumia na Mungu atajidhihirisha na wewe. Hallelujah. Verse 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Hallelujah.
Jehova anamwambia Joshua, maneno ya kitabu hiki, na ndilo hili neno la Mungu, ati tuiangalie sana. Ni sisi leo Joshua. Na hapo ndio tutakapofanikisha njia zetu. If you want your way to prosper, read the word of God and do as the word of God commands you. Fanya vile neno la Mungu linakuamurisha kufanya. Watu wengine ile miaka wameishi wameondoka dunia hii. Nimesema wengine, sijasema kila mtu. Kuna watu tayari wao ndio walijikatia maisha yao, maana hawakufuata vile hili neno linasema. Amen. Maana kuna ile miaka Mungu ametuwekea na huwezi kujiongezea, lakini unaweza kujipunguzia. Miaka ile Mungu ametuwekea hawezi kujiongezea, lakini hata hiyo hiyo maana Mungu anaheshimu uamuzi wako. Kuna mambo mengi sana inafanya mtu apunguze miaka yake. Umeambiwa hata usipoheshimu wazazi wako miaka yako itafanya nini? Itakatwa. Ile ile tu siku. Kuna watu watafika mbinguni walikufa na miaka 40, lakini wakiangalia walikuwa wamewekewa miaka 1020. Sasa unajiuliza hii ingine yote ilienda wapi? Maana wengine walijipunguzia. Wakati umeenda kuimba, ukishikwa, ukimalizwa, ni miaka yako umejipunguzia. Useme ni Mungu alikuwa amekuwekea miaka ngapi? Mimi naongea kuhusu imani nikimalizia. Uamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Amini. Have faith that the Lord is with you. Have faith. Usiwe na jambo lingine la kutisha. Wewe kuwa tu, ukitembea tu, tembea ukijua Mungu ako pamoja na mimi. Amen. Mimi kuna imani moja ambayo huwa niko nayo. Na hii imani ni imani itawezaonekana na mtu kwa macho ya kawaida ni kama ni imani ambayo ni imani nyingine haifanyi kazi, lakini kwangu inafanya kazi. Sasa mimi nitaingia kwa gari, every time nikiingia kwa gari naenda sasa na nasema hii gari Mungu hata kama ilikuwa ianguke haiwezi anguka sababu niko hapa. And that is my faith. Haitaanguka sababu niko hapa. Lakini si kwa sababu yangu, ni kwa sababu tena ndani yangu Yesu yupo. Hallelujah. Yesu yupo ndani yangu. How comes Yesu yupo ndani yangu alafu hii gari iende ikaanguke? Hata kama ilikuwa marked na shetani ya kuanguka, haitaanguka. And that is me. And that is my faith. Shida yetu kama Wakristo ni kuwa na imani haba. Ninakwambia imani ya kawaida ni mzuri, lakini kuna mahali inafikia you become crazy in faith. Maana usipokuwa na imani utakata tamaa. Na ukikata tamaa utashindwa na kile ulikuwa unafanya. Hallelujah. Mimi nimeleta ujumbe na nimekuambia the Lord is with us. Tusiogope kuchukua ile hatua tunataka kuchukua. The Lord is with us. Manyumbani mwetu tukitembea, tufanye kile tunafaa kufanya, tuvae mask, tusanitize, tuoshe mikono, to keep distance. Lakini tuwe tunajua the Lord is with us. Ukienda kuanzia kufungua ile biashara yako ile unafanyanga, uende ujue the Lord is with you in your business. Na unajua ukiamini Mungu ako pamoja na wewe, umeondoa shetani. Haleluya. Maana shetani hawezi kaa hapo na Mungu akae hapo. Wakati unaamini, na saa zingine hata unakiri kwa ulimi wako, hata kama uko peke yako, unakaa na unakiri, I know the Lord is with me. Hiyo ni declaration na shetani ataondoka. So tuwe na moyo wa uhodari na tuwe na ushujaa, maana Mungu ako pamoja nasi. Tusimame ili tuweze kuomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako limekuja na umetuambia uko pamoja nasi, na kama vile umekuwa pamoja nasi miaka ile ingine, uko nasi mwaka huu na majira kama haya. Na ni sisi tuko in a crisis. It is not you, God, who is in a crisis. Na kwa hivyo Mungu wetu tunajua we are more than conquerors. We are overcoming this storm. Hii dhoruba hii tunaishinda. Hii Mungu tunaishinda. Hii haitatumaliza. Hatutaisha katika hii dhoruba. Sisi ambaye tunakuamini Mungu tutaishinda. Tutamalizia tukiwa washindi. Sasa Mungu wetu tunajikabidhi kwako. Neno lako nimelileta. Nawe huwa unalifuata ndio ukalitimize. Bariki yeyote ambaye atasikia huu ujumbe na ambaye ameusikia. Na iwe na jambo ndani yetu ya kwamba Mungu unatenda. Tukumbuke kama taifa, tukumbuke kama wananchi, hata dunia mzima. Tukiomba Mungu, hata tukiombea yale mataifa mengine yameathirika sana, yameathirika sana, kama India na kule kwingine. Mungu wetu ni wewe uliwaumba. Have mercy. Huruma Mungu ndio tunaomba. Urehemu taifa letu Bwana. Tunashukuru sababu ya mahali tumefika. Tunashukuru kwa makanisa kufunguliwa. Tunashukuru hata watoto wetu wakienda mashule. Mungu wetu utawalinda. Minus you, we are not safe. But having you in our lives, we are safe. Na hivyo Mungu tunakuamini. Asante Mungu kwa hii ibada. Pata kubariki wote. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen. Mungu apate kuwabariki na kuwatenda mema, maana Mungu wetu ni mwema. God bless you so much.